Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wa machinga ambao mpo hapa leo, uongozi wa benki ya NMB mliopo, wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Kwanza kabisa nitumie fursa hii kuwashukuru wote ambao mmeweza kujumuika nasi asubuhi ya leo katika tukio hili la benki ya NMB pamoja na machinga, na kipekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa sababu najua ana majukumu mengi, lakini aliweza kutenga huu muda na kuja kujumuika nasi kwa ajili ya swala hili tulilonalo hapa mbele yetu. Na leo hizi siku chache zilizopita tulikuwa benki ya NMB ilisaini makubaliano pamoja na SHIUMA au Shirikisho la Machinga Tanzania kwa kuwasapoti katika mambo mbalimbali, mafunzo, lakini kikubwa zaidi ilikuwa utengenezaji wa kanzi data ambayo itawezesha wamachinga waweze kusajiliwa. Kwa hiyo leo tumekaa hapa ni mwendelezo wa utekelezaji wa yale makubaliano ambayo tulikubaliana na SHIUMA, na pia nipende kutambua mchango wa Naibu Spika, na yeye aliona umuhimu wa machinga, na katika kufanya tukio la leo, niseme kiukweli Mheshimiwa Naibu Spika alitushirikisha kwa sababu na yeye anafanya kazi kwa karibu na machinga, na kwa sababu pia tulikuwa tumekubaliana makubaliano hayo ya kuwasupport machinga, na sisi hatukusita kuitikia wito wa Mheshimiwa Naibu Spika na kuwa support wa machinga. Sasa leo tutakabidhi vifaa ambavyo vitasaidia kwa ajili ya kutengeneza kanzi data, na hivi vifaa ni kompyuta tano, tunaita kompyuta mpakato au laptop tano ambazo tunazitoa leo kwa SHIUMA. Hivi punde tutazikabidhi kwa Mheshimiwa Naibu Spika ili yeye pia aweze kuzikabidhi kwa viongozi wa SHIUMA. Kama mnavyojua benki ya NMB, Mheshimiwa Spika imekuwa, Mheshimiwa Naibu Spika inafanya kazi kwa karibu sana na wajasiriamali na wafanyabiashara wote wadogo wadogo ikiwepo pamoja na machinga. Kwa taarifa tu, benki yetu inatoa mikopo zaidi ya bilioni 50 kila mwezi ambayo inakwenda kwenye wafanyabiashara wadogo wadogo pamoja na wakati na machinga kwa nchi nzima. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo ni muhimu sana kwetu, na pia tumekuwa tukiendesha business club nchi nzima kwa ajili ya kuwapatia mafunzo wajasiriamali hawa wadogo machinga, ili waweze kufanya biashara zao kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hili ni kundi muhimu sana kwetu, Mheshimiwa Naibu Spika, na ndio maana hatukusita kuingia nao katika yale makubaliano, na leo mbele yako tunakuja kukabidhi vifaa hivi, hizi kompyuta tano za mpakato kutoka benki ya NMB mpya kabisa ambazo zitakwenda kuwasaidia wamachinga katika ofisi yao, watu wa SHIUMA, ili waweze kuanza kuwa na uwezo wa kukusanya data kwa kutumia vifaa hivyo.
Nafasi kwanza kuwashukuru NMB kwa namna mnavyoshirikiana na machinga, lakini nimshukuru sana Rais wetu Mama Samia kwa kuwafikisha machinga katika next level. Level hii ya juu kabisa ameiandaa na imetokana na Mheshimiwa Rais Samia. Kwa hiyo sasa leo machinga wanapata mikopo, machinga wanatambulika rasmi na machinga wataweza kufanya biashara zao katika mazingira salama na ya uhakika. Nampongeza sana Mama Samia. Na hizi laptop ambazo zitachukuliwa leo zitaandaa kanzi data ya machinga, itakuwa rahisi kwa chombo chenu cha NMB kuwatambua na kuwaweza kuwapatia mikopo mbalimbali. Mikopo sio suluhisho ya biashara, lakini vile vile elimu ambayo naye mtawapa elimu ya kuweza kushughulikia shughuli zao za biashara. Nawapongeza sana NMB na sasa tuko tayari. Mama Samia oye!
Oye.
Machinga oye!
Katibu mkuu wa Machinga Kariakoo.
Nipo hapa kuwakilisha viongozi wa juu wa machinga Tanzania SHIUMA. Kwanza kabisa tunashukuru kwa huu msaada ambao wanatupa NMB. Kwetu sisi tunajisikia faraja sana kufanya kazi na NMB, benki kubwa kabisa nchini. Na haya ni matunda ya serikali sikivu ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa NMB kwa kutupa hizi kompyuta tutafanya kazi vizuri sana kwa kuwajua wamachinga wote Tanzania kwa jina na eneo ambalo yupo. Yaani leo hii ukisema Bwana Juma Hassani, unasema huyu mtu anakaa Rufiji, anafanya biashara, anauza labda anauza nguo, yupo Utete. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kazi kubwa walioifanya NMB kutupatia hivi vitendea kazi, hatujawahi kupata. Kwa tunashukuru sana.